Moja kati ya simulizi zitakazokumbukwa zaidi katika vizazi na vizazi ni simulizi ya mwinjilisti wa kimataifa Reinhard Bonnke. Ungana nami Steve Storyteller kutoka hapa Chikoga TV, sehemu pekee utakapopata simulizi na makala mbalimbali zitakazokuburudisha na kukuelimisha. Karibu katika makala ya Reinhard Bonnke, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya makala hii ya nguvu inayodhihirisha ukuu na nguvu za Mungu. Karibu. Alizaliwa tarehe 19 mwaka 1940 mjini Königsberg nchini Ujerumani na kufariki Disemba 7, 2019 akiwa na umri wa miaka 79. Bonnke alisoma katika chuo maarufu cha Biblia kinachopatikana nchini Ujerumani kinachofahamika kama Swansea Bible College. Bonnke alivutiwa na mkuu wa chuo hicho Samuel Rees Howells katika mkutano mmoja uliofanyika chuoni hapo. Howells, mkuu wa chuo hicho, alizungumza kuhusiana na maombi ya kiroho ambao kila mwanafunzi wa chuo hicho inabidi ayaombe na kuelezea jinsi gani angependa kumshirikisha Mungu katika mambo yake anayohitaji. Reinhard Bonnke alimwomba Mungu akisema, Mungu, mimi nahitaji kuwa mtu wa imani, nahitaji kuwa mtu wa imani isiyotetereka, nahitaji kufahamu njia zako. Reinhard Bonnke alipata nafasi ya kukutana na mhubiri maarufu George Jeffrey ambaye alikuwa akiwatia moyo vijana waliohitimu chuo cha Kijerumani katika siku ya mahafali yao. Reinhard Bonnke alipata nafasi ya kukutana na mhubiri maarufu katika nchi ya Ujerumani George Jeffrey ambaye alikuwa akiwatia moyo vijana waliohitimu chuo cha Kijerumani katika siku ya mahafali.
Be healed in Jesus' name.
Sois guéri au nom de Jésus.
Now, Mama, look at me.
Maman, regarde-le.
Can you see me?
Tu le vois?
Reinhard Bonnke alipata nafasi ya kukutana na mhubiri maarufu George Jeffrey ambaye alikuwa akiwatia moyo vijana waliohitimu chuo kikuu cha Ujerumani. Ndipo safari ya Reinhard Bonnke ya huduma ilianzia hapo na kufanya safari ya kusafiri katika nchi za Kiafrika. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya mwinjilisti wa kimataifa Reinhard Bonnke, na msimuliaji wako nikiwa ni Steve Storyteller kutoka Chikoga TV. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Chikoga TV. Barikiwa.
It is true. I sometimes don't feel him. Shall I tell you what I do then? You want to know? I appropriate his presence by faith.